Mratibu wa tamasha la Access Mandolin Kahindi lililofanyika jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuwakutanisha watu na wadau mbalimbali kutoka Afrika na nje ya Afrika kujadili kuhusu muziki, amewataka wasanii kutunza utu wao na sio kuangalia zaidi pesa, licha ya kuwa muziki ni biashara, ili kuwa na kizazi bora chenye maadili.
Ukizungumzia mziki na biashara, ni kweli unaweza kuona swala la maadili, kwa sababu mara nyingi kile kinachouza zaidi ni kile ambacho wakati mwingine kinakwenda pengine nje ya maadili yetu. Lakini swala la msingi ambalo pengine wasanii wanatakiwa kulizingatia na mtu yote ambaye yuko kwenye sekta ya sanaa ni kwamba sisi pia ni watu, na kama Waafrika tuna utu wetu. Kwa ni vizuri sana kutunza utu wetu kuliko kuangalia zaidi mambo ya pesa, kwa sababu kweli ukifanya mziki utapata pesa au utapata umaarufu, lakini kama inaharibu ule utu wa Mwafrika, utu wa Mtanzania, maana yake unakuwa unajitahidi kujenga upande mmoja, lakini wakati huo huo unabomoa. Kwa ni vizuri tunapofanya mziki kwa maana ya pesa, tusiangalie tu pesa, tuangalie pia huo mziki wetu tunautumiaje kuweza kujenga maadili yetu, kujenga taifa letu liweze kuwa imara na hatimaye kuwa na kizazi ambacho ni bora zaidi.
Naye meneja wa Uswazi Born Talent, meneja Kandoro, inayojihusisha na kuibua vipaji vya wasanii, amewashukuru Music in Africa kwa kuwaunganisha wadau wote wa muziki. Pia amewataka wasanii kutumia fursa hiyo kama sehemu ya kujifunza na amewataka wananchi kusapoti muziki wa Singeli ili uweze kufika mbali zaidi.
Nia yetu ni kufanya huu ni mziki wa Kitanzania uliozaliwa Tanzania, tuna haja yote kama wadau kuupeleka duniani. Na hapa tulipo hapa tuna wadau wote wa mziki kutoka duniani. Na ndio maana sisi tuko hapa leo kwa ajili ya kufahamiana, kujuana, kubadilishana namba na kuangalia opportunity ambazo ziko duniani na kujifunza pia. Kwa ushauri wangu, wasanii wa level yote, mdogo mkubwa, as long unafanya sanaa, hii ndio sehemu yako sahihi ya kujifunza, ya kukutana na watu na kuonyesha ulichokuwa nacho. Kwa hiyo tunawashauri wa Tanzania waje, na kama ninavyosema, Singeli ndio mziki wetu, tu support kama hivi media, tunashukuru Mlimani, tuendelee kusupport mziki wetu, tufike mbali.
Kwa upande wake, afisa uhusiano kwa umma wa TAMRISO Dorin Ruzuki amesema wapo katika tamasha hilo kwa ajili ya kutoa elimu kwa wanamuziki kuhusu haki zao na amewakaribisha wanamuziki wote kwa ajili ya kujisajili ili waweze kupata haki zao.
Tupo hapa kwenye event ya Access kwanza kutoa elimu, kwa sababu kama tulivyosema mabadiliko haya ya makampuni ya CMOs ni ya mwaka 2022, kwa hiyo ndo kwanza imeanza. So we are trying kufanya awareness, wajue kwamba hii ndo kampuni, na baada ya COSOTA imeachia majukumu kampuni hizi ambayo ni ya kwetu ya TAMRISO. Kwa hiyo wakaribie sana wanamuziki, waje wajiregister ili waweze kupata haki yao. At the end of the day, jasho lako lazima lilipwe, si ndio?
Nao wasanii kutoka bendi ya muziki iitwayo Wamoto wanaojihusisha na muziki wa Singeli wamefurahia uwepo wa tamasha la Access kwani inawapa fursa ya kujifunza na kubadilishana mawazo na wasanii wengine. Pia wamewashauri wasichana na wanawake wengine wenye kipaji cha kuimba Singeli wawe na uthubutu, wasiogope kuimba.
Tumekuja hapa kwa ajili ya kujifunza na kubadilishana contact, yani hivyo. Kwa sisi tunawashauri kwamba sio muziki wa singeli ni wakaka, kwa sababu sisi mpaka leo tumesimama hapa ni wadada pia tunafanya muziki wa singeli. Kwa hiyo wasiogope, wasubutu kufanya, yani hakuna muziki ambao umeandikwa huu ni wa wanaume tu, no. Kila muziki yani gender equality, kwamba wanawake wanaweza na wanaume pia wanaweza. Kwa hiyo wasikate tamaa, wafanye, watafika kama sisi tulivyofika pia.
Sifa ya mwanamke
Kujiachia na kujiamini, sio kudangadanga kugawagawa.
kwa mjini pambe,
Mwanamke hauna hela unitishi,
niache nijigambe.
nioneshe matashtiti.
Mwanamke pambe, niache nijigambe.
Hauna hela unitishi, nioneshe matashtiti.
Oya umbea suna.
Ila shoga yangu umezidi, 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 shoga yangu umezidi, wewe unachunwa na kujaongwa mimi.
Priscilla Audax, Mlimani TV, elimu kwanza.